Sawa, sasa tuko maeneo haya sasa, ndio nataka teremke. Tumeambia kuna mama hapa ambaye anapitia changamoto, ndio nataka tumuone, tusikie hali gani ambayo anapitia. Itakuwa ni vizuri tuone, maana tumezunguka tukitafuta hii nyumba, tumezunguka tukitafuta mahali huyu mama ako, tumeenda mpaka kule tukaambia sio huku, tumezunguka huko. Sasa karibu dakika 20 tumepita, lakini nashukuru sasa tushafika na tumeambiwa ni maeneo haya. Cameraman kuja huku, ndio vile kunakaa. Huku ndio huyu mama anakaa haya maeneo. Tunashukuru, tunashukuru licha ya kupotea sana, lakini hatimaye tumeweza kufika. Tunashukuru Mungu. Sijui kama ni huku. Kama ni huku unaweza ona ni kama hii ndio maeneo tumeambiwa. Anakaa huku ndani. Mambo mengine ni kuhatarisha, lakini Mungu atusaidie. Mambo mengine ni kuhatarisha. Odi odi.
Karibu.
Wako?
Eh. Eh, mimi.
Huku ndio kwa Mama Mburu.
Bora. Mm.
Tunashukuru, tunashukuru. Tumeelekezwa kutoka kule juu tukaambiwa, nilikuwa naulizia Mama Mburu na tumeuliza, tumeenda mpaka kule chini, tumerudi mpaka kule chini, lakini hatimaye tumefika. Tunashukuru. Habari ya huku Mama Mburu?
Mzuri.
Ninaona unashughulika, hii ni lunch ama ni
Nashughulika na laji.
oh, lunch.
Mm.
So unapikia hapa ama uko na gasi ama hapa ndio unapikia?
Sina gazi, napikia hapa.
We. Na sasa kukinyesha unafanyaje?
Nafanyanga tu kuweka karatasi.
Karatasi.
Eh, ndio nipike.
We.
Mm.
So hii ni chakula cha mtu mmoja ama ni ya
Ni ya leo tu laji.
leo lunch?
Mm.
Mungu amekubariki ukapata kaunga.
Eh. Mm.
Sisi huwa tunazunguka tukiangalia watu wanaopitia changamoto za maisha, wawe viwete, vipofu, wamama wajane, mayatima. Hata kuna wakati ingine tunaendanga tukikuta mtu kwa barabara ambaye anaweza kubariki, akikuwa na roho ya kubariki, hata sisi tunakuwa na roho ya kumbariki. Kwa hivyo tumesikia changamoto na nimekuwa nikifuatilia sana historia yako kama sasa wiki 2, wiki 3, nikasikia changamoto unayopitia maeneo haya.
Mm.
Maeneo haya yanaitwaje? Migingo.
Unaitwa Migingo.
Migingo.
Mm.
Kwa hivyo nashukuru sana kufika maeneo ya Migingo, hata kama tumepotea potea, lakini nashukuru tumeweza kufika. Kwa hivyo ni chakula nataka kupika.